Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabihi lumihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabaha bil ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada, watazamaji na wafuatiliaji wa Nadua Online TV, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunijalia afya uzima, lakini pamoja na elimu chache zaidi kwa wale ambao Allah aliwabariki kuwa na elimu za elimu mbalimbali, mfano elimu ya tiba na mambo mengine ambayo Allah ameniwezesha. Ndugu zangu, elimu bado tunaendelea nazo na mambo ni mengi ambayo bado tunaendelea kujifundisha. Hivyo ni kusii kama wewe ni mara yako ya kwanza usubscribe hapo, ulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini usisahau kujiunga katika group langu la WhatsApp, utatuma neno niunge kwenye namba zangu za simu 0655955594, na hiyo ndiyo namba yangu ya WhatsApp. Bismillah, leo tutakwenda kusoma al-ism sabia wa ishiruna min ismahu Barahatia. Leo tutajifundisha katika jina la 27 katika majina ya Barahati, lakini kisha nitawadokeza kidogo la kwa uchache jina la 20 la Barahatia na majukumu yake. Unaweza ukashangaa kwa nini tumeruka katika jina hilo la 27 pamoja na jina la 20 aliyakuwa tumeishia jina la 11. Tutakuja kufundishana majina yote, lakini sio kila jina ambalo linaweza likafanyika. Kwa mfano, unakuta jina labu lamba Shamkhabaruh Shamkhahir. Jina hili peke yake huwezi kulitamka ama ukalifundisha kwa kutumia njia ya YouTube kwa sababu lina maktarasimu, kwa sababu lina aksamu, kwa sababu lina utaratibu wake wa aina tofauti. Hivyo ni kusii uweze kupata na kitabu cha Barahatia uweze kujifundisha mambo mengine yaliyokuwa mazuri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jina la 29, jina la 27 katika majina ya Barahatia linaitwa Tunashin. Tunashin ni jina la Barahatia ambalo la 27 ni miongoni mwa majina ukilitumia vizuri kwa kulisoma mara nyingi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kuongeza power ama nguvu, haswa haswa katika masuala yetu haya ya elimu ya tiba. Jitahidi kusoma Tunashin Tunash walau mara 100 kwa kila usiku unapolala ukiwa na washahudi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupanulia kifua chako. We kaa siku katika hisia, tulia kwenye chumba chako, soma tu, utaona labda Tunashin Tunashin ni moja hiyo, kwa sababu Barahati unapolitamka mara moja mara mbili ujue ni moja. Tunashin Tunashin. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utajishangaa unakuwa na power, unakuwa na nguvu mpaka wewe mwenyewe utaona ajabu sana sana. Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Hivyo jina hili la Tunashin utaweza kulitumia katika masuala mbalimbali, katika mambo ya tiba unaweza kulitumia katika masuala ya kukiziwa haja, unaweza kulitumia katika masuala ya watoto ambao wanalia, unaweza kulitumia tena katika masuala mambo mbalimbali, ili mradi tu unisikilize na ufuate huu utaratibu. Akasema wa min khawasihi anna man katabaha fi wafki wa maha fatiha 11 marrati wa alaka ala saghiri yabqi imtanau anil bikaha anil baqaa wal faz'a. Sawa wal faz'a. Anasema mwandishi mwanachuoni huyu kupitia Imam Ghazali alivyoandika kwenye vitabu vyake vikubwa, akasema yeye mwenye kuandika hili hiyo Tunashin kama wafqi. Ina maana kwamba wafqi unaweza ukaliandika labda mara 5 ama mara 7 ama mara 11, kisha uje uandike suratul Fatiha chini mara 11. Wa maha al-Fatiha 11 mara, utaandika mara 11 hiyo suratul Fatiha, kisha umwekee yule mtoto. Wa alaqahu, unamtundika ala saghiri yabkihi, mtoto mwenye kulia lia sana. Kuna watoto wanalia mno, wengine ndugu zangu unakuta wanalia sababu labda ya uchawi, wanarogwa. Wengine wanalia sababu ya majukumu mbalimbali, wengine wanalia kwa sababu ya matendo na mambo tofauti tofauti. Wengine wanatishwa na viumbe mbalimbali kwenye majumba humu. Kuna manyumba ambayo yana mitihani, unashangaa manyumba wanatoka watu makelele wajui, wengine wanaota vibaya, wananyolewa manywele. Wengine unakuta nyumba mtu anaambiwa anamwagiwa maji huku amelala, wengine wanaamka nguo wamevuliwa. Ili Ili mradi tu hadha na hadha. Inshallah kufuatilia katika masomo yangu ambayo ya kinga ya nyumba, nitakuja kufundisheni na masomo mengine jinsi gani ya kudhibiti manyumba, lakini na imani mambo mengi tayari tumeshayafundisha. Sasa ukishaandika hivyo una uwezo ukamwekea katika mto wake, akawa akiwa amelala mto hivi, unamwekea kwenye mchogoni kwa ile karatasi, unaona unaandika kwa herufi ndogo ndogo, uweze kuandika hapo kwenye karatasi hata moja kama utaweza. Lakini ukishindwa ukaandika labda kwa zafarani, itie kwenye maji sawa sawa. Ukiandika kwa zafarani, maana hii unaweza kuandika kwa kutumia peni, ama ukishaandika kwa zafarani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi wewe ukishaandika kwa zafarani utaitia kwenye maji labda lita 1.5 uweze kumwekea yule mtoto wako awe anaogwa na unamnywesha kidogo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi imtanau hata anilibakaha katika kile kitendo chake cha kulialia ovyo, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kitaondoka. Na faza mtoto anaweseka na nini, ndo faza na mambo kama hayo. Lakini wamankana lahu haja wa arada qadaaha falyaqraha ba'da salati al-isha wa huwa sajid 8 marra wa yasal Allahu ta'ala hajatihi fa inna Allaha taqadhaha. Sawa sawa, anakwambia ukiwa na tatizo, una matatizo, unahitaji labda kazi, una mitihani, labda bosi wako ana mshahara akupi, umefungiwa, sijui unataka unaomba kazi ukupewi, sijui na nini. Mwingine ana shida ya biashara zake zinamsumbua, mwingine watu hawakulipi, mwingine yani kila mmoja duniani hana shida yake. Sasa ukiwa una haja yoyote unaijua katika chini ya jua kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Sasa una mtu anakupigia simu, shehe, mimi bwana hapa nilipo mke wangu ameninyima haki nisikae nyumbani, au ananinyima sijui tendo la ndoa, mimi na shida na kila nikimwambia na ananijibu vibaya. Hiyo ndiyo haja yako ya kumuomba Mwenyezi Mungu amfungulie, amtilie wepesi yule mtu. Sasa nini ufanye? Amesema mwandishi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wamepewa elimu yao na ibra kubwa ya kujua mambo ya siri. Akasema mankana lahu haja, atayekuwa na tatizo lolote, wa arada qadaaha, na anahitaji kukiziwa hilo haja yake. Sasa faliyaqraa, basi asome hiyo tu nashin baada salati isha, baada ya swala ya isha, wa huwa sajid, katika swala ya isha ile sijida yako ya mwisho kabisa. So sawa, faliyaqraa baada salati al-isha fa huwa sajidu, wewe ukiwa umesujudu 80 mara, utaisoma mara 80 hiyo tu nashin tu nashin tu nashin tu nashin tu nashin tu nashin tu nashin. Sawa sawa. Ukishamaliza kusoma utasema ya Rabbi, na kuomba kwa baraka zako unifungulie jambo hili, unifungulie jambo hili, unifanyie jambo hili, unitatulie tatizo hili. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa inna Allaha taqadha, atakukidhia hilo unaloliomba. Kuna kipindi unashangaa maalimu hapa tunapitia matatizo mengi, unashangaa watoto wanaumwa, unaweza ukahisi sasa kama kurogwa, yani wewe ndio umerogwa. Au unaweza ukashangaa mtu unapitia majanga marefu, unaweza ukasema sasa kama uchawi ama ndo mitihani. Basi wewe ndugu yangu usihangaike kuangalia nani kakufanyia mabaya. Wewe dili na which is the solution. Angalia jinsi gani unaweza kutatua hiyo shida yako. Ukiwa una uwezo kwa waza hivi, uweze kugombana na mtu duniani. Hata kama mtu akwambia bwana, wewe kuanzia leo mimi nitakufanyia jambo baya zaidi, nitahakikisha kazi na kufukuza, ama nitahakikisha wewe hapa una hamu. Hebu cheki solution ni nini. Ukisha dili na kujua solution ni nini, basi utakuwa na mtihani. Kwa mfano mtu zamani nilivyokuwa naanza kufundisha watu, nikitika tarasimu nimefundisha sura fulani, wanaanza kusema amenibia elimu yangu Mwalimu Libuka. Ndugu zangu, hawa waandishi waliandika hivi vitabu ndio wenye elimu zao tuseme, kwa sababu ndio wamekusanya, lakini elimu zote hizi ni rehma za Mwenyezi Mungu. Kusoma Surah Kahfi, Mwenyezi Mungu anasema tuliwagea waja wetu rehma na elimu. Sawa sawa. Kwa haya mambo sisi tunatafsiri kupitia humu. Kwa hiyo baadaye wakaja kujua, kumbe huyu jamaa anajua kidogo. Nashukuru wafahamu hivyo, wengine wamekuwa marafiki, wengine ndio wamezidisha uadui insha Allah taala. Lakini lengo mimi tujue yale ambayo nayafikisha hapa ni si kutoka katika kichwa changu, nimetoa kwa walimu mbalimbali na nimejifundisha sehemu tofauti, na wewe na una haki ya kujua, ndio maana na kufundisha.
Sawa. Kwa hiyo ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakukidhia haja yako ya aina yote. Na nyingine, anna man kataba fi warqa 20 marra ma 90 swada wa alaka ala man bihi sadaa zala anhu biiznillah taala. Vile vile akasema mwenye kuwa na maradhi ya kichwa sana na umuhimu wa kichwa anyolewe kipara, anyolewe kabisa nywele zote, aandikwe tunashu tunashu mara 20 na herufi swadi aandikwe mara 9, 90 sasa ma 90 swada, na aandikiwe herufi swadi 90 kwenye kichwa. Ama akishindwa basi iandikwe kwenye karatasi tunashu tunashu mara 20, kisha iandikwe herufi swadi mara 90. Atapochukua ile aweke kichwani. Kuna mwanachuoni mmoja yeye alikuwa anachukua karatasi ile anapoiandika, kisha anatafuta mafuta ya samli akawa anawapaka watu wake. Baada yake anaweka ile karatasi kwa juu yake, anaweka majani ya kifumbasi, anaweka kutoka hapo, anamfunga na kitambaa, anamwambia usifungue ndani ya siku 3 ama siku 5. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, uwe kichwa cha mapepo, uwe kichwa cha kurogwa, uwe kichwa cha mambo ya stress, uwe kichwa cha nini, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo lako litakwenda kuwa zuri sana. Mwalimu Libuka na Online TV. Nikusiweze kusubscribe, like, share pamoja na comment, lakini usikose vitabu vyangu mbalimbali kwa kupitia PDF kokote ulipo duniani vinaweza kukufikia, ama ufike pale Mbagala za KM kwa 150,000 upate vitabu 8 kama ofa. Lakini kwa wale ambao watapenda kupata kitabu cha nani, kitabu cha miujiza ya Barahatia, insha Allah taala kinapatikana kwa bei 30,000 tu. Kina miujiza mengi na maajabu mengi, na hivi sasa hivi tunakaribia kuzindua namba 2 yake ambao ndo mwisho, tutakuwa tumemaliza elimu Barahati kwa ile na ambao unaifahamu mimi. Usiseme Barahati imeisha. Elimu yoyote haina mwisho duniani. Unaweza ukasoma wewe ukawa yani engineer mkubwa, unaweza ukafungua umeme hata bila kuuzima, lakini bado yapo huyajui kupitia hayo mambo ya umeme. Ndio maana dunia unaambiwa usiweze kuota ubabe kwa elimu yoyote ama kipato ama cheo ama mambo mengi sana. Hivyo tuishi kwa amani, tuishi kwa kupendana, tuishi kwa kuhurumiana na tuishi kwa kupendehana kheri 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 kila siku. Hapo ndipo tutaweza kufanikisha, kwa sababu ili uweze kuwa na watu vizuri lazima ukubali kuwa vile ambavyo watu wanapenda, lakini katika maisha yako usikubali kuishi na mtu ambao atakufanya udecrease katika economic yako ama social yako na mambo mengine. Kwa hiyo nikutakieni masomo mema na uweze kupata hivi vitabu kwa bei 30,000. Unaweza kupata kitabu cha Barahatia na vitabu vingine. Kuna ngome ya tiba iliyojaa tarasimu na mambo mengine, kuna tarasimu za moto na vitabu vingine, jiko la uganga kwa wale ambao wanahitaji kujua uganga kwa upana zaidi. Unaweza kupata jeshi la Jabari kwa mambo mengine zaidi insha Allah taala pale Mbagala za KM unaweza ukavipata. Lakini usikose, kama una swali, ushauri, una majambo, una shida yoyote, unaweza ukanipigia nikakupa ushauri kwa bila shaka yoyote. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadu Online TV. Afa minkum, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.